Na Tanzania yote mpo. Nabii ambaye Mungu amempa neema na kibali ya kuua matatizo na magonjwa yote, the Son of General Pastor Joshua Makondeko, the Sniper One Flash ya Radi, the Sniper One Flash ya Radi, anakukaribisha wiki hii kuanzia Alhamis hadi Jumapili katika operesheni kubwa ya kinabii.
Kuteketeza msitu wangu ambako kila mmoja atakuwa anahudumiwa kwa uwezo na nguvu na matokeo sio ya kawaida. Mungu akitaka kukukomboa atamtuma Mwokozi, na Mwokozi akiona uso wako ataona matatizo yako, na Mwokozi akiona matatizo yako ataingia kwenye matatizo yako kukutoa ndani ya matatizo. Na huyo Mwokozi ambaye Mungu amemtuma kwako ni the Sniper One, amekuja kwa jina la Yesu Kristo kwa ajili ya kukukomboa. Na make sure ya kwamba umekuja na mtu mwingine. Kumbuka tupo kwenye operation ya kuteketeza msitu wangu. Kila mmoja ana msitu na tunaenda kuteketeza kila msitu. Make sure umekuja na bando kidogo la nyasi au bando kidogo la kuni zilizokauka zile ndogo ndogo ambazo ziwe nyingi kidogo, nabii anapokwenda kuzitumia kama the point of contact, alama ya upatanisho, neema inakwenda kuachiliwa juu yako na baraka zinakwenda kuonekana. Lakini kila mmoja kuanzia Alhamisi hii uje na shuka lako la kujifunikia kitandani au ile shuka uliotandika ya kulalia kitandani, make sure umekuja nayo. Uje na shuka ya kujifunika au shuka ya kulalia kitandani. Biblia inasema ole wao wanaokusudia mambo maovu na kutenda mabaya vitandani mwao, na kunapopambazuka asubuhi wanayatimiza na kuyafanya, kwa sababu yapo ndani ya uwezo wao. Maovu mengi yanayotokea ni mtu alilala kitandani, na alipolala kitandani akawaza ngoja niende nikamroge, akawaza kitandani ngoja niende nikaribu ile ndoa, akawaza kitandani kwake alipolala. Mungu ameniambia kabla hawajaamka na wakatimiza kila ambacho wamekusudia juu yako, ninakwenda kupindua usiku wa manane, adui yako atapatikana na mabaya yako aliyokutengenezea, na wewe usingizi wako utakuwa mnono, na Bwana atakulinda wewe na watoto wako, utapata usingizi wa baraka. Ole wao wanaokusudia vitu vibaya kwenye vitanda. Mtu amekusudia ndoa yako ubaya, kuna watu biashara zao zimekusudia ubaya, kuna watu afya zao zimekusudia ubaya. Nataka uje na shuka moja tu katika kitanda chako, aidha ya kujifunika au aidha ya kutandika. Ole wao waliokukusudia mabaya na kwenda kupindua mabaya yao.
Kwa jina naitwa Fatuma Rajabu.
Fatuma Rajabu, umekuja hapa muda gani?
Nimekuja tangia mwezi wa 7 mwaka jana.
Kwa hiyo unakaribia mwaka.
Kuna rafiki yangu alileta hapa.
Kwa rafiki yako alikuleta. Okay, niambie Mungu kakutendea muujiza gani?
Mungu, ushuhuda wa kwanza, nilikuwa naumwa ugonjwa wa sukari.
Ulikuwa unaumwa kisukari?
Nilivyoanza kutumia madhabahu hii, basi nikaenda kupima, nikawa na sukari 6. Lakini mwanzo nilikuwa nafika hapa na sukari 20.
Ulikuwa na sukari 20? Baadaye wakakuta una sukari 6.
6.
Sukari 6 kwa level inamaanisha nini?
Yaani niko vizuri.
Uko normal. Sijajua kama kuna watu wanashangilia. Kwa hiyo ulikuja na kisukari na umeponywa kisukari.
Ndio.
Nadhani jirani yako ameanza kuroga. Piga kelele, sema flash ya radi. Rudi kwenye kitu kae. Alikuwa na kisukari. Kisukari kilikutesa kwa muda gani?
Miaka 8.
Miaka 8. Alikuwa na kisukari. Baada ya kuja hapa nikamwombea kisukari kikaisha. Yuko normal. Yote haya ni kwa mkono wa baharia, baharia babu, baharia.
Yes,
Utanipenda babu, mchezo unaocheza ka. Unajua nabii wenu nipo simple but smooth. Sema mimi na.
Amen.
Hivi naongea na mtu mmoja hapa.
Amen.
Baharia ni amebeba upako kishenzi, sema amina.
Amen.
Yeyote aliyefungwa kokote.
Amen.
Na walikufunga kwa namna yoyote na kufunga na kufungua kwa vyovyote.
Mungu amenitendea.
Na Mungu amekupa kicheko.
Tangia nifike madhabahu hii najisikia furaha, najisikia amani. Yaani nawaomba watazamaji, waumini wa hapa, tuendelee. Mtumishi aliniambia nifunge. Nikafunga mwezi na siku 15 bila kula mchana chochote wala asubuhi. Kwa hiyo nilivyomaliza mafungo akanifunga kitambaa. Nikifika kwenye biashara hata kama hawajauza nikikaa wateja wanajaa mpaka na
Huyo ndo Sniper One Flash.
Nilikufunga kitambaa cheupe shingoni.
Cheupe. Kwa hiyo nikitoka hapa jioni sinaenda ukifunga, wananipigia simu, mama hatujauza.
Kwa mimi naenda pale nikikaa kwenye kiti wanashangaa mpaka hawezi kuhudumia.
Wateja wanajaa.
Wanajaa.
Kwa kitambaa.
Kwa kitambaa.
Kuna watu wanaroga.
Na kitu kwa kitambaa.
Yes, Sniper, tunakumbuka nabii mama huyu ulimfunga kitambaa shingoni.
Unamkumbuka?
Cheupe. Ndio.
Mungu akubariki mwanangu.
Ay.
Akawa aoni aibu kutembea na kitambaa.
Yes.
Mambo ya kinabii, mambo ya rohoni ni mystery.
Yes.
Geukie jirani yako mwambie ulimwengu wa kiroho ni siri.
Ulimwengu wa kiroho ni siri.
Mwambie kuna wachache waliofunuliwa na mojawapo ni baba yetu.
Kuna
wachache waliofunuliwa na mojawapo ni baba yetu.
Punga mkono wako namna hiyo uende ukatajirike.
Amen.
Amani ya Bwana iwe nawe.
Amen.
Kwa hiyo umefurahi.
Nashukuru sana mtume, sina cha kukupa lakini Mungu atakusaidia.
Njoo nikumbatie. Mungu akutende kwa mema. Na neema na ufahamu wa Kristo unaopita akili na ufahamu zote ikakuhifadhi na familia yake, na nimekufungua mara 12 katika jina la Yesu.
Amen.
Punga mkono wako namna hii na neema iwe juu yako.
Amen.
Asante mama, asante mama.
Ratiba za kumuona nabii ni kila siku saa 2 asubuhi, ukiwa ni mwendelezo wa ibada zetu za kinabii za kuua na kuondoa matatizo yote sugu yanayokula maisha yako na hatima yako, ambayo ni umaskini, laana, magonjwa na uchawi. Ni deliverance, unabii na uponyaji wa papo kwa hapo. Tuko Ubungo Riverside, karibu na shule ya Atlas. Tupigie 0672 20 30 88 au 0753 58 86 26. Sniper One Flash ya Radi anakuruhusu kuingia na matatizo yako, lakini hakuruhusu kuondoka nayo.